Naibu Waziri wa Kilimo, Mifugo na Uvuvi Wiliam Ole Nasha amesema serikali haitavumilia ubadhirifu wa fedha za wakulima kwa mtu yeyote hata kama atakuwa kiongozi. Naibu Waziri Ole Nasha amesema hayo katika mikutano ya hadhara wilayani Masasi mkoani Mtwara. Shuhuda wetu huko ni mwandishi wetu Martina Ngulumbi ambaye ametuandalia taarifa ifuatayo.
Wakulima wa zao la korosho kutoka vijiji vya Mkarakate na Chakama wilaya ya Masasi mkoani Mtwara wameendelea kutoa kilio chao mbele ya naibu waziri wa kilimo, mifugo na uvuvi Wiliam Ole Nasha ambaye ametembelea vijiji hivyo kuona namna ubadhirifu wa fedha za wakulima ulivyofanyika.
Tulistahili kulipwa shilingi 2160 bila kujali pesa ambayo imefanya mchakato wa ununuzi wa trekta ya chama pale.
Walikuwa wameweka vikao vya usiku na kuwapandikiza hata watoto wetu tuliowazaa kushiriki vikao vile, wao watetezi wao katika wizi.
Jana imefanyika mikutano miwili usiku, mmojawapo mimi nikiwepo, na kutolewa rushwa kwamba utakaje kuja hapa kila kitakachoongelewa kifanyike, ndio kama unavyosikia watu wana 5,000 5,000, mheshimiwa.
Akizungumzia suala hilo, naibu waziri wa kilimo, mifugo na uvuvi Wiliam Ole Nasha amesema serikali haitamvumilia kiongozi wa aina yoyote ile ambaye atabainika amehusika na ubadhirifu wa fedha za wakulima wa korosho, huku mkuu wa wilaya ya Masasi Selemani Mzee akiomba bodi ya korosho nchini kuongeza nguvu za usimamizi wa zao la korosho ili kumuinua mkulima.
Ndugu wananchi, yeyote yule ambaye amehusika katika kupoteza na katika ubadhirifu ule, tutamchukulia hatua. Hatutajali kama ni DC aliyepita au kama ni mkurugenzi, mtu yeyote yule atakayebainika kwamba amehusika kwa njia moja au nyingine katika kusababisha hasara hii, tutamchukulia hatua za kisheria popote pale alipo.
Kwa hivyo lazima bodi ya korosho iangalie mfumo utakaowezesha usimamizi makini tangu mwanzo wa shughuli za korosho hadi mauzo.
Nikiripoti kutoka Masasi hapa mkoani Mtwara, Maritina Ngulumbi, TBC.